Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu unanitazama kupitia channel yetu tukufu, leo naomba unisikilize vizuri ili uweze kupata faida, na faida hii itakuwa ni faida kwako na kwa jamii nyinginezo. Siku nyingi tulikuwa kidogo tumetulia kutoa habari zetu kutokana na shughuli ni kubwa na mambo ni mengi, lakini naomba nisikilize kwa makini kabisa mtazamaji wangu wa Sheikh Mwaipopo TV, na usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Leo tutaelezea kwanza maradhi yafuatayo. Watu wengi wamekuwa katika mifumo ya ubishi, na kwa kweli binadamu ni lazima afike sehemu aiulize akili yake na aiulize nafsi yake. Kutokana na maradhi yaliyopo, Mwenyezi Mungu hawezi akaleta ugonjwa alafu asiwape watu ufumbuzi wa yale maradhi. Mwenyezi Mungu kila umma anawapa mtihani kutokana na umma wa eneo lile ulivyo. Ukiangalia hata watu wa Ulaya watu wale Mungu amewapa akili sana wazungu, lazima tukubali, wana uwezo mkubwa sana. Na uwezo ule umetokana kwa sababu hawana roho za husuda wao kwa wao, ila mzungu ana husuda na nchi ambayo sio ya kwake. Sasa kwa wale wanaosumbuliwa na kisukari, naomba mnisikilize, dawa hii hapa. Mtu anayesumbuliwa na sukari, hizi zote ni dawa. Mtu anayesumbuliwa na sukari, anayesumbuliwa na ugonjwa wa presha, anayesumbuliwa na vidonda vya tumbo, sukari, presha na vidonda vya tumbo, naomba mnisikilize kwa makini. Maradhi haya ni maradhi hatari sana, na tunapozungumza kama hivi, baadhi ya watu kazi yao, kuna watu ambao vichwa vyao sio vizuri, wao kazi yao ni kutukana, kutukana watu, kutukana watu, kutukana watu. Mnatia aibu sana ndugu zangu Waislamu, tubadilike. Hivi kwa akili tu ambayo sio ya kawaida, unaweza mtu kutengeneza YouTube ya kwenda unawatapeli watu kuwapa kitu ambacho sicho. Sasa vitu hivi nimevisema, maradhi haya ni maradhi hatarishi ambayo hata madaktari bingwa duniani na wazungu wameshindwa kupata majibu. Lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kufanya utafiti wetu wa kisayansi, utafiti wa kisuna, utafiti wa mwelekeo na dini ya Kiislamu usiokuwa na madhara wala uchafu wote. Dawa hizi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia tunazo. Mtu yoyote anayesumbuliwa na ugonjwa wa sukari, vidonda vya tumbo, ugonjwa wa presha, basi wallahi utakapotupigia simu yetu iko hapo ya WhatsApp, ukiwa duniani kokote tutakutumia kwa DHL na utapona bila wasiwasi. Na Mungu amejalia dawa zetu sio chungu, ni dawa safi. Tunatumia dawa huku una enjoy, unatumia dawa huku una relax. Na bahati mbaya watu wengi wameshazitumia dawa hizi wakiwa nje ya nchi, wameona ukweli wetu. Lakini la kusikitisha sana, kuna baadhi ya mtu anakuambia Sheikh Mwaipopo, mimi naumwa hiki na hiki. Unampa dawa hatumii, anaweka ndani. Yaani kwa akili yake atapona kwa kuongea na mimi tu. Mimi sio Mungu wala nabii. Mimi ni mtu kama wewe. Nafanya utafiti wa kisayansi na kupa dawa. Tumia dawa ili upone. Baya zaidi, mtu unayetaka kumtibu anajua kuliko wewe unavyojua. Yaani hapa ndio kwenye matatizo. Baadhi ya watu, mfano nikupeni mfano mdogo. Juzi amenipigia mtu mmoja kama wiki 4 zilizopita. Shekhe, mimi nina tatizo kubwa. Tatizo gani? Yaani akili zake zote ziko kwenye ushirikina. Yuko nje ya nchi, sitaki kuitaja hiyo nchi. Akaniambia, Sheikh Mwaipopo, mimi nina mume. Mume wangu hana nguvu za kiume kabisa. Na mimi mwenyewe sina hisia tendo la ndoa kabisa. Nikifanya biashara zangu haziendi. Mambo yangu yote yamekuwa vice versa. Na mume wangu hatuelewani naye. Tendo la ndoa hatushiriki. Halafu baya hana nguvu za kiume. Nikamuuliza hana nguvu za kiume? Eh. Nikamuuliza mwanaume, mwanaume akasema ni kweli hana nguvu za kiume. Mambo yake yalikuwa mazuri lakini mwisho yakaenda yakaharibika. Mwanamke akaniambia mume wangu mzinifu sana, anatoka nje ya ndoa. Nikamuuliza mama, kama mumeo anatoka nje ya ndoa, Hizo nguvu za kiume umesema hana, anashughulika vipi huko? Angalia akili za watu. Nataka nikupe nianzie hapo leo mnielewe. Yule mama kwa bahati nzuri, baada ya kumfuatilia sana kwa muda mrefu, nikagundua, nikamkuta yule mama ana ugonjwa wa kisukari, mumewe ana sukari, ila mama anatumia dawa tena anachoma insulin mixtard. Mwanaume anajeuri, hataki kutumia dawa hospitali wala dawa ya mitishamba. Yaani kwa kujisikia tu kwamba yeye ana akili kuliko hata Mungu aliyetoa maarifa, watu wakiugua wafanye hivi na hivi. Ndio inamaanisha hivyo. Bahati mbaya yule mama, mimi nikamweleza kweli, mama, nimeona kwa jinsi ulivyonieleza, kwa sababu sisi hatupigi ramli. Nikamwambia kwa uzoefu wangu, wewe mama, kwanza una jini ashk, kwa sababu alikuwa na dalili zote za jini, alafu una sukari na mumeo ana sukari. Kwa hiyo nikupeni dawa hizi kwanza za sukari mtumie, ili maungo yenu sasa yakae sawa. Mama akasimamia msimamo wake kwamba yeye akili zake zote kalogwa. Angalia hapa, ndio kwenye matatizo. Bahati mbaya mnaotaka kutibiwa amtaki kusikiliza, matabibu wanakupeni maelekezo ya namna gani ili mpone. Mtu anampigia shekhe huku ana majibu mfukoni. Kwa hiyo tubadilike, nitaka nilisema hilo. La pili, sukari ni ugonjwa hatari sana. Huwezi kumtibu mtu kwa shilingi 10,000 au shilingi 20,000 au $5, $10. Hiyo itakuwa sio dawa ya sukari. Wallahi na hapa sisemi kwa kuwatisha. Hebu fanya tu mfano hivi. Sukari unapokuwa nao unakula dawa za hospitali, hata madaktari hospitali wanakuambia dawa hizi unakula, lakini hatari mbeleni zitakuja kuletea madhara tu. Na madhara hizi dawa za hospitali, kwa sababu ni chemical, zina sumu. Tunaposema chemical, maana ni sumu fulani. Dawa yenye madhara inawekwa kwenye ile dawa ya sukari, wanaifanyia utafiti wa yakini kabisa, na inatengenezwa inakuwa ya maji, nyingine ya vidonge. Hii ya maji kwa ajili ya sindano, hii ya vidonge ni tembe unakunywa. Lakini hizi dawa unapozitumia kwa muda mrefu, miaka yako yote unaishi kwa dawa, lazima amini usiamini, hizi dawa zitakwenda kuvuruga mfumo mzima wa maisha yako, zinaenda kuharibu figo. Kwa hiyo figo zako zitakuwa ni failures, moyo wako utakuwa ni failures, mwisho wake utakuja kufa ghafla, unaambiwa shinikizo la damu limempiga mtu anakufa, ama la unapigwa na stroke, ama wakati mwingine sukari inakimbia kwenye macho inaharibu macho. Kwa ndio tatizo la dawa za hospitali, ukitaka usitake, na zinaua mpaka nguvu ya kiume. Sasa bahati mbaya watu wa sukari na presha tunapoeleza haya, mtu amekaa kiubishi. Hata daktari wako anayekupa hizo dawa nafikiri anakueleza hayo mambo. Kwa hiyo nimependa leo niwaeleze, nifunguke ili mtu ajue. Sasa uzuri na bahati nzuri, dawa zetu sisi za mitishamba hizi au dawa za kisuna hazina chemical yoyote. Ni lishe, ni miti shamba, ni miti ambayo inaweza ikawa lishe. Unatumia huku mwili wako uko safi, hazina madhara yoyote yale. Hata ule gramu zima, ule lita 50 haikudhuru, haina madhara. Na huwezi ukala kwa kuzidisha, la, utakula kwa kiwango, unakula kwa kiwango. Kwa hiyo ndugu yangu unayenitazama, Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, dawa zetu ni nzuri kabisa, na kama utaitumia ninavyokuelekeza, utakula hii dawa. Ikifika wakati sukari yako imefika 5 au 4, kuna dawa hii hapa nitakupatia. Hii ni kwa ajili ya kuifunga sukari isipande tena mpaka maisha yako yote na uhai wako wote. Wale watu wenye tatizo la pressure, watu wengi nimewapa dawa yangu ya pressure. Hapa ndipo nataka niweke masikitiko kidogo. Unamkuta mtu anachukua dawa ya pressure, anakula, pressure yake ikikaa nomo, haendelei kutumia dawa. Eti anaiacha dawa. Ikipanda tena anatumia dawa. Hii dawa sio hivyo. Yaani hii dawa ni ya kutibu, kuondoa pressure yako kabisa kabisa, na unakuwa safi, wala usione wasiwasi. Shekhe, nisikilize mimi ninavyokuelekeza, na usipende kubuni watu, yule muongo, yule muongo. Hebu tumia kwanza dawa alafu uone uongo wangu. Mimi nafikiri mngefanya hivyo, itatusaidia sana. Kwa kweli dawa za hospitali zina madhara, zina madhara makubwa sana, madhara makubwa sana. Kwa hiyo watu wenye ugonjwa wa kisukari, watu wenye ugonjwa wa presha, watu wenye ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ambao vidonda vya tumbo vinaumiza sana tumbo, Unapata kilungulira sana, na baadaye unakuwa unasikia mwili unachoka sana, na baadaye unasikia mwili wako unauma sana, na baadaye ikifikia kiwango cha mwisho unakwenda choo kikubwa, una bleed damu, na ikifikia hali hiyo na hatima yake ni kupoteza maisha tu, hakuna jinsi. Hatuzungumzii kwamba tunazuia kufa, kufa hata mimi nitakufa, wewe utakufa, yote atakufa. Tunachozungumzia ni yale mateso. Watu wa sukari, sukari kama ukifanya mchezo, mwisho wake ni kuharibu figo, mwisho wake ni kupata kidonda kisichotibika. Kidonda cha sukari kinanuka sana, kinanuka mno, hata mkeo, mtoto, ndugu wanakukimbia. Mwaka juzi kuna jamaa mmoja, yeye alikuwa na tatizo la mguu. Labda napenda kusema kwa mifano, mimi nafikiria na watu wengi sana, simtaji jina, lakini naeleza kiujumla. Yule mtu mguu wake alikuwa na kidonda. Nilivyokiangalia kile kidonda nikamwambia shekhe, hiki kidonda inaonekana ni kansa, nenda hospitali. Nisikilize, wallahi bilahi. Yule bwana akaenda hospitali, akamkuta daktari, akamwambia ni kweli hii ni kansa, hakuna jinsi, itabidi tukate mguu. Yule bwana akasema mkuu, mimi sikati, nitakwenda kutibiwa. Akatoka hapo rurupa kwa waganga wa kishirikina. Kafika kwa washirikina, anapigwa maramli, anafanya ushirikina, akaambiwa hii ni kansa kweli, ni kansa ina mkono wa mtu, si tutakutibu. Yule bwana nikamwambia wewe nenda hospitali kakate mguu. Ni bora ukate mguu, wewe una mguu utapewa mguu wa bandia. Utaishi miaka hata 40 30 tena ya kubangaiza hata 20, lakini watoto, ndugu, jamaa, marafiki watu wakikuona wanafarijika, baba wewe upo. Yule bwana alikataa. Ikaenda ule mguu ukawa unapanda, unakuwa mweusi, unaharibika, kidonda kinanuka, kinatoa usaha. Ilifika wakati yule bwana aliniita, nikaenda nikamuona kweli, nikakuta mguu uko tabani. Hata kukaa naye dakika mbili kumwangalia hivi unaona haipendezi, mguu unanuka, watoto wote wameshaondoka, wako na mambo yao, wanatafuta maisha. Yule bwana akaniambia, sasa bwana, nataka niende hospitali kwa daktari, naona ni bora nikakate. Nikamwambia wewe huna akili. Nilimwambia tu live, huna akili. Daktari alivyokwenda, alivyopelekwa, akamwambia kansa imeshapanda. Yule bwana baada ya kumwambia kansa imepanda, alikaa miezi miwili akapoteza maisha. Kwa napenda kuzungumza haya ndugu zangu, punguzeni ujuaji. Huwa unakaa Ulaya kama hujui hujui tu, unakaa Uarabuni kama hujui hujui tu, unakaa Tanzania kama hujui hujui tu, unakaa Afrika kama hujui hujui tu, unajua Kiarabu, unajua Kiingereza, unajua Kifaransa kama hujui hujui tu. Usichokijua ni usiku wa giza. Kwa hiyo jaribu kidogo kupunguza hasira na jaziba, fuata maelekezo ya matabibu. Mimi ni kiongozi wa kiroho, mimi ni shekhe, mimi ni mhubiri. Dawa ya sukari ipo, unapona. Dawa ya vidonda vya tumbo ipo, unapona. Hebu fikiri, unaishi kwa madawa, kila baada ya mwezi mmoja unatumia karibuni $100 kununua madawa ya sukari, unatumia $50 kununua dawa za sukari, unatumia dawa 30 kununua dawa za sukari. Ipige hiyo bajeti yako kwa mwaka mzima, umetumia shilingi ngapi? Sasa hiyo kwa mwaka mmoja tu, kwa miaka 10 umetumia bei gani? Unatoa madhara, unaingiza madhara, kwa sababu ile dawa inazuia sukari isikuharibu, lakini baadaye itakuja kuharibu yenyewe. Dawa inazuia sukari isikuharibu, lakini baadaye itakuumiza wenyewe. Ama watu wa pressure, niende kwa haraka haraka. Pressure ni ugonjwa hatari, naye maradhi yote tunayotaja yanavunja hata nguvu za kiume. Unaharibu kabisa. Pressure ni ugonjwa wa hatari sana. Pressure kama pressure yenyewe haiui nguvu za kiume, lakini unapokula ile dawa ya pressure yenyewe ndio inaenda kuua kabisa nguvu za kiume. Sasa kuna baadhi ya watu wanakudanganya kwamba mimi ninazo dawa za kuongeza nguvu za kiume. Hapana, si kweli. Hakuna dawa kuongeza nguvu za kiume, kwa sababu nguvu za kiume kuna chanzo kinachofanya zitoke, ziharibike. Ila kuna mtu ambaye anaathirika kutokana na kufanya masturbation. Kuna mtu anapokuwa na kisukari na pressure, tezi dume na kadhalika na vidonda vya tumbo, nguvu za kiume zinakuwa ni ndogo. Sasa kuna lishe tumekuletea. Hii lishe shekhe haiponyeshi. Naomba unisikilize kwa makini. Jamani, mimi nipo kiimani, sipo kibiashara. Sasa kama nataka kuja kwangu wewe njoo, kama utaki acha. Na ndipo kwa ajili ya watu wa dini zote, Waislamu, Wakristo, wapagani. Hii hapa dawa yetu, hii ni product inatoka Uturuki. Hii sitengenezi mimi. Kuna mashehe zetu, tuna mawasiliano ya duniani. Hawa ni ndugu zetu, Waislamu wenzetu, Waarabu, Waislamu kutoka nchi ya Uturuki, ni madaktari bingwa ambao wametengeneza product hii. Hii ni lishe ambayo ukiila utafikiri unakula asali, lakini hii ni dawa inayokufanya wewe nguvu zako za kiume zikaweza kurudi kwa muda ule bila madhara yoyote, na ukafanya tendo la ndoa.
Vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kuwa unaishi kwa kuitumia hii. Unakula pakti moja tu kwa wiki, unaitumia mara moja. Ukila leo unakaa siku 7 unakula tena. Yani utaenjoy, utaenjoy, utaenjoy. Na unapokula hii unaila afu unakaa nusu saa ndio unakula chakula. Hii ya kuweza kukutilia hamu ya tendo la ndoa. Hii sio kama Viagra. Viagra ina madhara, inaenda kupanua mishipa ya damu. Hii haina madhara yoyote, imethibitishwa. Kuna wataalamu wetu kutoka Uturuki, wataalamu wakubwa kabisa kabisa wa tiba za kibinadamu na madaktari bingwa. Ndio, na ni madaktari wa tiba za kidini na za kisekula. Hii dawa na ni wasomi, unaweza nikakutumia box nzima ukacommunicate hata kwa mawasiliano nao kwa email zao, telephone number zao ziko humu, ili ujue kwamba sisi hatufanyi vitu vya kubahatisha. Na ninapokutumia popote duniani, hii dawa ni nzuri sana. Kwanza inaondoa maumivu ya mgongo, maumivu ya miguu, maumivu ya mwili, hujisikii kuchoka. Utafanya tendo la ndoa huku ukirelax, huku ukienjoy. Kama uko unaweza kufanya goli moja, utafanya goli tatu huku ukienjoy, tena kwa kuchukua muda mrefu. Kumekuwa na baadhi ya watu wananipigia simu na wengine wanadanganya akili zao. Mtu anakwambia mimi bwana nataka dawa ya kuongeza uume wangu. Haya ni maneno ambayo unaona kabisa mtu anayekuuliza neno hili unaona kabisa mtu ni majununi. Uume utaongeza vipi? Ina maana mtu amezaliwa mfupi, unasema umpe dawa ongeza urefu, inaingia akilini? Kuna vitu Mungu kakuumba hivyo tu. Ila kuna watu uume wao unarudi ndani kutokana na maradhi kama kisukari, ukiwa na pressure, ukiwa na upungufu wa nguvu, inarudi ndani. Lakini kama una upungufu, uume wako uko nchi 5 au nchi 4, ni hivyo ndivyo Mungu amekuumba, huwezi kuongeza ukubwa. Ni sawa hata watoto wa kike. Kuna watoto wa kike wana sehemu zao za kike ambazo ni ndogo, ambazo ni fupi, hazina kina kirefu. Sasa na yeye akupigia simu, Sheikh, mimi sehemu zangu za kike ni fupi, naomba uniongezee ziwe ndefu, au ni nyembamba, naomba uziongeze ziwe pana. Nazungumza hapa kitiba, sio matusi ya shakumi, si matusi. Mniwie radhi. Nazungumza kitiba watu wajue. Kwa hiyo yote ni maneno ya uongo ya kibiashara. Hapa hatupo kibiashara, tupo kihuduma, na tiba ni huduma, sio biashara. Ndugu zanguni, dawa zetu hizi tutakutumia popote duniani ulipo, ukiwa Marekani, ukiwa Ufaransa, ukiwa Canada, ukiwa Spain, ukiwa Italy, ukiwa Oman, ukiwa Saudia, ukiwa Qatar, ukiwa popote ulipo, mimi nitakutumia hizi dawa. Usiwe na wasiwasi kabisa, kuwa na amani kabisa, nitakutumia inshallah biidhnillah. Ninachotaka nikwambie, hii sio dawa ya kuponyesha nguvu za kiume, ila ni dawa ya kukuongezea nguvu kwa muda uweze kufanya tendo la ndoa. Hakuna dawa duniani unaweza ukapona moja kwa moja, na kama utaitumia kwa muda mrefu, basi na nguvu zako zitakuwa kwa muda mrefu, kwa sababu unatumia pakti moja kwa wiki. Ni kama virutubisho na kutia nguvu katika mwili wako na kuzibua ile mishipa ili damu iweze kupita kwa wingi na iweze kuzunguka mwilini, uweze kubaki kama Mungu alivyokuumba. Dawa nyingine kwa wale watu ambao hawapati choo vizuri, mtu unakutana kaa wiki hapati choo, mtu anakuambia sina hamu ya chakula. Wewe huna hamu ya chakula kivipi? Mtu anakuambia mimi sisikii njaa. Kwa nini usikii njaa na wewe ni binadamu? Kwa nini usisikie njaa? Basi tutakupatia hii dawa upate kurekebisha mwili wako. Kwa wale watu ambao wanashindwa kwenda hata choo, hapati choo vizuri, akienda kujisaidia anatoa damu, hapati choo chepesi, tutakupatia hii dawa, utapata choo safi na kwa muda mwafaka, na utasafisha mwili wako wote, utaflashi sumu, sumu yote mwilini itatoka. Mavyakula mabovu watu wanakula, watu mmekaa Ulaya huko mnakula mavyakula kwa mafriji, mtaweza wapi kuwa na miili mizuri? Ukiona umenenepa umeumuka tu wewe, usifikiri wewe ni mwili ni afya, umeumuka tu. Kwa ndugu yangu unaponisikiliza, namba yangu ya simu inapita hapo chini ya WhatsApp, utapiga nitapokea. Nipigie kwa WhatsApp kama uko nje. Kama uko ndani ya nchi, basi nipigie kwa namba ya kawaida ya Vodacom. Hiyo ndio namba yetu ambayo mimi nitaipokea namba yako ya simu. Na ukinipigia inshallah, naomba uwe umejipanga kwa ajili ya tiba, kwa sababu kawaida ya watu wengi wamekuwa kazi yao kukupigia, kwa sababu mimi niko busy na wagonjwa. Mtu unapokea simu yako, ashe, nataka nijue tu. Unataka ujue tu nini? Ili ujue dawa yangu, tumia dawa ndio kujua. Uwezi ukajua tiba kwa maneno, tumia dawa ndio utajua. Kwa hiyo subscribe, comment na kushare inshallah biidhnillah.
Baada ya kipindi hiki, fuatilia kipindi kinachokuja cha pili. Nataka nikuelezee madhara ya uchawi mwilini yanamuafekti nini, vipi mtu yanamuafekti uchumi wake, afya yake, biashara yake, na yanaweza akavuruga hata familia. Kwa haya machache, naomba upige simu kama utakuwa duniani kokote, nitakutumia dawa kwa DHL. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.